Hi.
Hi, mambo.
Mambo.
Poa mpenzi.
Pendeza.
Nashukuru.
Simu gani? Oh, hebu zoom hii simu kwanza. Simu gani?
12 Pro.
12 Pro. Watu wanasema Nandy amekuwa gharama sana man.
Kivipi?
Ni mafanikio ya muziki yanafanya your life inaonekana so expensive sasa.
Ni kujiorganize tu.
Yeah.
Kila mtu anaweza kuishi maisha bila anavyo. Yeah.
Okay, mwaka 2010 na 2020 Nandy kapiga michongo mingi sana. Kitu gani ambacho kimekufanya mpaka ukawa unapata deals, mpaka endorsement nyingi, mpaka saizi unaonekana kwenye good life?
Kitu gani? Ni kumshukuru tu Mungu. Najua huwezi sema ni kitu fulani. Mungu ndiye anayepanga mwaka huu utapita hivi, mwakani utapita hivi, uliopita nilikuwa hivi, ndivyo alivyokuwa amepanga. So namshukuru.
Okay. Bata la ma DJ na Nandy ndo tu ambayo ina trend saizi. Imeisha kwanza?
Hapana.
Okay. Nasikia kuna show ambayo unafanya saizi. Nataka nijue kwanza idea ya bata la ma DJ na Nandy ilitoka wapi na imekuwa kiasi gani na urahisi kuitekeleza?
Ni idea management kwa ujumla. Timu yetu yote tulikuwa tunatamani kufanya kitu kwa ajili ya mashabiki na pia kwa watu muhimu. Isiwe tu Nandy anaenda kufanya show sehemu fulani. Umeona? Kwa hiyo tukaona ma DJ ni watu muhimu sana. Tukitoa nyimbo ni watu ambao ni wa kwanza kuwafikiria DJ fulani apige. Umeona? So ku have now fun, kujuana zaidi. Kuna watu kibao mikoani wanapiga nyimbo zangu siwajui. Ni love. Angeweza pia kukausha vile vile. So wale wachache ambao nimeweza kukutana nao na wakanieleza na mimi nikawaeleza, tuka have fun. Kikweli nimefurahi sana kwa hiyo. Yeah.
Na kuna watu ambao ulipata surprise labda baada ya kukutana nao kwamba ndo wewe, afu na support yako ukaona ni kubwa sana.
Yeah, wengi tu.
Kama watu wapi?
Mwanza ni watu ambao maproducer wao wananifanyaga sana interview, umeelewa, ananitumia chat, nyimbo yako iko namba 1, but sijai kumuona.
Kwa hiyo tutegemee saizi hatusikii Nandy ana show sehemu fulani, kuna kitu fulani kinakuwa kinaorganiziwa ndo inakuwa show huko ndani.
No, inategemea.
Tumeamua kufunga mwaka na Billnass nyumbani Moshi. Idea imetokea wapi?
Idea ni yangu tangia mwaka jana, ni huwa na utaratibu wa kurudi nyumbani. Lakini sasa kwa mwaka huu nimejikuta kwamba okay, na mwenzangu naye anatokea huko nyumbani. Tukaona turudi wote nyumbani.
Na mmeorganize pamoja kwamba ni show ya siku moja.
Yeah, ni show siku moja.
Ambapo nataka nifahamu. Tangu serious relationship yako pamoja na Billnass katika career yako ya muziki, unaona kwamba iko imestaka au imesogea kwa kiasi fulani?
Haingiliani uzuri, career yangu ya muziki haingiliani kabisa na mahusiano yetu. Ukiangalia mahusiano yako yako a little bit serious, sio tu kwamba eti tunaingiza kwenye mambo ya muziki ili si tusogee. Inatokea tunafanya nyimbo, ndio maana unaona nyimbo zinakuwa ziko serious, kazi kazi na zina hit. Ikija kwenye mahusiano ni mimi na yeye na kazi yangu yangu yake yake.
Kuna kitu kimoja hapo nataka ukiweke sawa. Juzi bwana, kuna barua moja ya Billnass. Ile barua bwana imetrend sana kwenye mitandao ya kijamii, inaonekana kama Billnass ametoa posa nini, imeenda kwenu na mamako alisikika anasema kwamba ile barua haijui. Kuna ukweli kiasi gani kuhusu hilo?
Ni ukweli alichokiongea, barua hamna barua. Ni watu waliandika wakaiweka kwa sababu ya caption yangu. Na mi caption ni mashairi. Kwa watu wakaona okay, barua imefika, si nini nini, si unajua watu. Lakini ile ni mashairi, wakatengeneza na barua, akaifanya iwe kubwa. Muuliza mama yangu, hamna barua.
Lakini mama alisema bwana hatambui hayo mahusiano. Like serious kwa mama ajue kuna mahusiano ya Billnass na Nandy mpaka sasa hivi?
Enjoy the show.
Alisema kwamba hajui.
No, hajui vipi? Kwani asijue? Anajua. Unajua sometimes na mzazi anakuwa anachoka na maswali hayo. Anaelewa, anajua we in serious. Wazazi wetu wote wanajua. Umeona? Anaelewa kila kitu.
Inakuletea tabu kwa wakati mwingine hizi mambo ya kwenye mitandao na familia kama upo kwenye mahusiano serious kama hivi?
Yeah, inaleta sometimes kwa sababu wazazi wangu mimi so watu wa ku Yani unajua nyinyi watu wa media maswali mnavyouliza ni so watu wanaona mnakera. Wazazi wa mpenzi wangu so watu wa mitandao kabisa. Yani you cannot call na wala hata kuwapata uwezi. So hivyo kwa sometimes tuna relax, tunazoea kwa sababu ndo tushakuwa celebrities na ndo maisha yetu na ndo lazima tuwe hivyo.
Kati ya baba na mama nani anakuwaga mkali sana anaposikia hizi issue na trend, alafu hawajui nini kiko kweli au sio kweli?
Wote lazima watupigie simu, waongee, waulize, na wana insist sana, nyinyi hamfanyi mahusiano yenu sio tu mahusiano, mahusiano yenu ni serious, kwa jaribuni sana kuyatoa kwenye mitandao na mweke kazi, afu mahusiano yenu yawe huku, kwa sababu itatupa shida sana kwenye ndoa.
Kuna kipindi mnajutia labda ku blow up mahusiano hivi?
Hatujutii. Hatujutii kwa sababu tunaamini kuna watu wengi wamerudiana kwa sababu yetu sisi. Kuna watu wengi sana wanapendana kwa sababu wanatuona tunapendana. Mimi napata DM naye anapata, msiachane, muendeleeni kuwepo jamani, mimi na mpenzi wangu tena huku ni Nandy na Billnass wa Kigoma.
Usiniambie.
Yeah.
Kuna Nandy na Billnass wa Kigoma na wapi tena?
Wapo wengi tofauti sana.
Wa Kigoma, wa Mwanza.
Tuna inspire. Kuna watu wengi tuna serious, kuna watu wengi tuna wa inspire sana. So hatujai kujutia.
Okay. Mshaipata story ya watu wengine ambao wanafanana na mahusiano yenu?
Yani watu kututafuta kusema?
Yani kusema kwamba da, nyie lifestyle yenu kama sisi tu.
Hapana, hatujai kuwapa tu nafasi ya kuelezea kwamba unajua tunapata tu zile DM anaonyesha ona mtu fulani kasema hivi, ona msiachane, mnatuinspire mimi na mpenzi wangu, au labda nyimbo yenu imenifanya na mpenzi wangu turudiane, unajua ni ona kama Nandy na Billnass, unajua zile ona Nandy na Billnass mbona they're young, wanapendana, wako focused, so inawajenga na watu wengi kuona kwamba mapenzi, unajua mapenzi ya vijana hayaaminiki.
Yeah.
Yaani mtachezana tu nyinyi na vitu kama hivyo. Kwa hiyo inawapa watu kwamba kama wanaweza, kwa nini sisi tusiweze?
Tumalize na hili, mwaka 2020 umeifunga, sijui kama utatoa nyimbo nyingine, lakini sijasema kwamba umeifunga. Ngoma labda surprise any day inaweza ikatoka hapa.
You never know.
Ngoma yako kubwa ambayo ina trend kwa sasa, ngoma yako ya umefanya na Alikiba of course. Ile behind the scene yako, mle bwana kuna story nyingi sana watu wanasema, maneno mengi, zile clip zilivyokuwa zinaonekana na nini na nini. Ilikuwa inakukata kwa namna yoyote?
Yeah. Yeah, lazima nikate.
Kitu gani kibaya ambacho kilizungumzwa na ulikisikia ukaona da, kwa wabongo mbona wanapenda kuzungushia sana viduara?
Si unajua, sipendi sana kuongelea, lakini ile mtu yani kuona yeye ni yuko sawa kuliko mtu mwingine au kukupangia pasi kuwa hivi na pasi kuwa hivi, sisi sio vichamba wakati tunafanya video. Yeah.
Watu wakawa wanasema kwamba ilifika paka kwa mke wa Alikiba, ilikuletea tabu kwa namna yote.
No. Yale ni maneno tu. Familia yao iko vizuri, ya kwangu mimi iko vizuri.
Hajawahi kukutafuta wala hajawahi kusikia kitu chochote kibaya.
No, hapana.
Kitu gani ambacho Nandy ulitamani kukifanya mwaka 2020 na hujakifanya?
Vyote nilivyotamani nimefanya.
Album?
Sikupanga mwaka huu.
Album ya Darasa ya Darasa leo ndio tupo hapa kwa ajili yake. Na kitu gani ambacho unakifikiria kuhusiana na this album, na kama umeisikiliza baba umepata nafasi?
Oh yeah, nimepata nafasi. Ni album ambayo itaenda kuwa album ya kihistoria kiukweli. Darasa anajua nini anafanya. Na nyimbo ambayo tumefanya mimi na Marioo ametushirikisha.
Una nyimbo mle bwana. Namba ngapi?
Sijui namba ngapi, lakini najua ipo pale. Kwa hiyo ni nyimbo ambayo naamini itaenda kuwa kubwa sana.
Kapo yenu bwana, tunataka jambo bwana. Haya mabugana sijui nini nini tuache, tunataka album sasa. Tutegemee maybe
Album ya nani?
Billnass na Nandy.
Tuombe Mungu. Nyie sasa mtatoa group. Maana tuwe group eh?
No, si Billnass na Nandy, just one album.
2021 kuna vitu vingi sana, mimi kwangu mimi, kwa Billnass, kwetu sote, maisha ya muziki, maisha yani vitu vingi.
Unakuwa inspired na kapo gani ya nje?
Nchi za nje, Kylie na Scott.
Kylie?
Kylie Jenner na mwanaume wake.
Bwana, unataka tufike level hizo? Asante Nandy. Aika na Nahreel?
They are good.
They are good.
Yani ni watu wangu ambao naongea nao sana.
Una mahusiano gani ambayo unapenda yarudie? Kama yalivunjika unapenda warudi?
News. News.
What's your comment about Zuchu?
She's very talented. Napenda anachokifanya, she's working so hard. Yani mnamuona kabisa, yani umeelewa? Akaze. Huu muziki lazima tuupeleke mbali. Umeelewa? Nafurahi. Congrats, ameingia kwenye awards za Mama, MTV. Yani mimi anayo full support kwangu. Tumetoka mbali, umeelewa? Tulikuwa kwenye competition, tume struggle, tumelia sana.
Umelia sana?
She knows. Kwa hiyo yani everything is possible. Naamini ndoto yake imetimia na ikazi ya ndoto yake.
Okay. Tutegemee collab yako na yeye maybe any day.
Wala Mwenyezi Mungu akijalia tu.
Eh? Thank you for your time, Nandy.
Thank you.